Sehemu zilizo wazi. Lakini mtu anakohoa sana, mapafu yanaharibika, inaambatana na homa kali. Ukikohoa unakohoa damu. Ugonjwa huu unaletwa na mapanya wanaouma na viroboto toka msituni kwenye wanyama wa porini. Ugonjwa huo huambukiza hata kwa hewa na kugusana. Na kama madaktari huwa wanakufa sana, kwa sababu mtu akienda anakohoa kwa daktari, anaweka kipimo daktari masikioni, anampapasa kifua, anamwambia pumua, akipumua anatoa mamilioni ya vijidudu. Kwa hiyo madaktari watakufa wengi sana. Ugonjwa huo huambukiza, nimesema hata kwa hewa. Hivyo walikufa watu wengi sana kwa masaa machache. Mfalme Daudi alipomuona malaika aliyewapiga akaomba akisema, sikiliza maombi, manake wakati huo watu wanakufa na tauni, watu wanakufa. Mara moja alimuona malaika. Samueli wa pili sura 24 mstari 17. Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wangu na uwe juu yangu na juu ya nyumba yangu na nyumba ya baba yangu. Mungu alikubali ombi lake, akaamua kusitisha tauni kwa kumpa maelekezo. Tusikilize maelekezo aliyompa. Alimwambia kwa maelekezo haya, uende pale mlima wa Moria, eneo lile la Goliath Gatari, wakati huo halijaitwa Goliath Gatari. Uende mahali pale wanapotolea sadaka za watoto wa kiume kwa Mungu Moleki, tengeneza madhabahu pale, toa sadaka. Ukitoa sadaka, Mungu atasitisha. Wapendwa, unaweza kuona Mungu anavyochukizwa na anayetegemea msaada mwingine zaidi ya Mungu aliye hai wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wapendwa, chukizo hili la kwanza ameliita uzinzi kwa ushahidi wa andiko la Kutoka 20 sura 3, ambapo anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka 20:5a, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Wapendwa, siku zote mtu anakuwa na wivu kwa mke wake, mtu anakuwa na wivu kwa mume wake. Wapendwa, ndio maana sisi kanisa ni mabibi harusi. Bwana Yesu atashuka na mawingu kuja kutuchukua wakati wa parapanda ya mwisho. Kufumba na kufungua, Biblia inasema by the twinkling of the eyes, kufumba na kufumbua, watakatifu waliolala watabadilishwa, tutaondoka, walio hai watabadilishwa pia, lakini walio hai hawatawatangulia waliolala mauti. Tutaondoka kumfuata bwana harusi. Bwana harusi ni nani? Ni Bwana Yesu. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, siachi kuwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne chao wanichukiao, lakini hata hivyo warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzitia amri zangu. Ndugu zangu, kuabudu kitu kingine ni makosa makubwa sana. Usimtegemee mwanadamu, usitegemee chochote, usitegemee uwezo wako. Wivu siku zote nimesema hutokea kati ya mke na mume. Mke akishikamana na mwanamume zaidi ya mume wake, mume huona wivu, na kwa mke vivyo hivyo. Katika Agano Jipya tunasoma sehemu nyingi kuwa kunyakuliwa kwa kanisa ni ndoa kati ya Bwana Yesu na kanisa. Bwana Yesu akiwa bwana harusi, kanisa au watakatifu wakiwa ni bibi harusi, yani mimi na wewe. Tuangalie Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioandikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mapendo, hapo tumemaliza kupata ufafanuzi wa neno uzinzi katika Agano la Kale na Jipya. Kwa hiyo kuabudu miungu ni uzinzi. Sasa tushughulikie jambo la pili ambalo nalo ni chukizo tena kubwa sana. Ila pili, wapendwa, jambo la pili ni kuchukua utukufu wa Mungu. Wapendwa, Mungu wetu tunasema ni Mungu mwenye wivu. Hataki tuabudu kitu kingine, hataki tujipe utukufu. Usijipe utukufu mwenyewe. Wako watu wakienda wakiombea wagonjwa, basi wanajaa kiburi. Unaweza kukuta mahali watu wanamwombea mgonjwa, wanakemea mapepo, pengine wameanza asubuhi mpaka saa 6. Anatokea mtumishi wa Mungu mmoja au Mkristo tu wa kawaida aliyeokoka, anafika anakuta watu wameteseka kutwa nzima, wanakemea pale. Akifika amenyosha mkono, amekemea mapepo, pepo yametoka, kiburi kinamuingia. Kama nisingefika pale, hawaambii, lakini kama nisingefika pale wangekesha leo, wangekesha. Acha usifikirie hivyo. Wewe ni mtumwa usiyestahili malipo. Wewe ni mtumwa tu, wala Twende tuone. Kitendo cha kuchukua utukufu wa Mungu ni jambo ambalo wanadamu wengi wanapopata umaarufu, utajiri, heshima na kuthaminiwa na jamii kwa misaada ya kimwili na kiroho, Kiburi huinuka ndani yao wahusika, kama ilivyokuwa kwa Shetani alipoingia kiburi na kujiinua ili kuwa kama Mungu. Isaya 14:14 Biblia inasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Wapendwa, unapofanya kazi ya Mungu wakati wowote, usikubali kupewa jina zito, usikubali kupewa jina la heshima. Sifa na utukufu mwachie Bwana. Ndugu zangu, mwanzilishi wa uasi ni Shetani. Hadi leo ana ushawishi kuwafanya wengi kujiunga naye kupitia kutoa utukufu wa Mungu. Nimesema mtu unapofanya huduma, huduma yako imefanikiwa, usikubali kupokea majina makubwa. Nimesikia wengine wanapewa majina ya ajabu makubwa sana. Wengine wanajiita bulldozer, wengine wanajiita katapila, wengine wanajiita nabii mkuu. Wapendwa, mimi najua nabii mkuu ni mmoja, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndio mkuu, hakuna zaidi ya Yesu. Sasa wewe hujui hata tarehe yako ya kufa, unajiita mkuu. Alafu wengine wanajiita bulldozer. Bulldozer ni dude ambalo hakuna kisiki kinachoweza kuzuia. Sasa wewe unapumua hewa ambayo hujui hata bei yake, hujui Mungu anachuja madudu ya bakteria namna gani ili usalimike uwe mzima. Unajiita bulldozer. Kuna bulldozer zaidi ya Bwana Yesu? Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Huu ni uasi ambao waliojaliwa kuugundua ni wachache. Wengi huona ni haki yao kupokea sifa baada ya kufanya kazi nzuri ya Mungu. Alisema katika Isaya 42:8, Mungu anasema hivi, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa mwingine sifa zangu. Unasikia alivyo mkali, hatampa mwingine sifa zake. Na hizo sifa zake za kuwa katapila, ambazo Yesu Kristo ndio katapila, wewe unakuwa katapila, wewe unakuwa bulldozer, wewe unakuwa nabii mkuu, hata dakika moja baadaye hujui inatokea nini. Mungu atuhurumie sana. Mungu mwenyewe alimwambia nabii Isaya asivyoweza kumpa mwingine sifa zake. Kuna watumishi wa Mungu ambao kwa kweli nilivyoandika hapa nimesema hivi, kuna watumishi wa Mungu ambao bila kujua wanachukua utukufu wa Mungu. Wakimwombea mtu mwenye shida akifanikiwa, wanadhani muujiza wameutenda wao. Wanasahau andiko lisemalo sisi ni watumwa tusiostahili ujira. Tuangalie katika Luka sura 17 mstari wa 10. Biblia inasema, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Luka anasema sisi ni watumwa tusio na faida. Wewe mtumwa usio na faida unakuwaje bulldozer? Wewe mtumwa usio na faida unakuwaje nabii mkuu? Wewe usiye na faida unakuwaje katapila? Ukweli ni kwamba mtumwa siku zote haombi ujira baada ya kumtumikia bwana wake. Tulinunuliwa kwa damu ya thamani pale Kalvari. Inashangaza wapendwa, inashangaza kuona watumishi wa Mungu huwadai ujira, huwadai watu ujira tu, lakini mbaya zaidi wakipewa na majina ya kuwainua kwa kazi zao walizofanya. Tena wanakubali majina hayo wanaopewa na watu wa Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, huko ndiko kuchukua utukufu wa Mungu, kwani ndiye anayeyafanya hayo yote. Wao ni vyombo tu. Nabii mkuu, burdoza na mtume mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo, kwani ndiye asiyeshindwa na anajua lini wewe na mimi tutaondoka duniani. Sasa wewe hujui utaondoka lini duniani, wewe unakuwa katapila. Wa kwanza kujiinua ni Shetani na wa kwanza kujishusha ni Bwana Yesu Kristo. Sehemu nyingine nimewaambia watu kwamba Yesu alijishusha mara saba akainuliwa mara saba, lakini Shetani alijiinua mara moja lakini akashushwa mara moja. Tuangalie Mathayo 7:22-23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo atawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Oh, Bwana atusaidie sana. Hawa watu ambao wamechukua utukufu wa Mungu pamoja na kazi zote ambazo zimefanyika mikononi mwao, anafika mahali ambapo Bwana anawaambia ondokeni. Sio kwamba anasema ondokeni siwajui, ondokeni sikuwajua. From that point of view, kuanzia wakati ule, Bwana atusaidie sana. Sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Bwana hatasema ondokeni siwajui, bali atasema ondokeni sikuwajua. Hii ina maana kwamba hakuwajua tangu walipokuwa duniani wakitumika. Na maneno haya aliyesema Bwana Yesu mwenyewe, ambaye ndiye atawakataa watumishi wengine kwa andiko hili Imetupasa kuwa waangalifu sana wapendwa. Kichwa cha somo letu kimesema utwae mke wa uzinzi. Hapo zamani Mungu aliwatumia watumishi wake manabii, wengine aliwapa masharti ikiwa ni fundisho kwa watu wa nyakati hizo. Tunasoma habari za nabii Hosea aliagizwa kumwoa mke wa uzinzi. Ni kweli alimpata mke wa uzinzi aliyefanya uzinzi na kupata mimba ya nje na watoto, lakini Mungu alimlazimisha kuwalea na pengine kuwapa hata na majina. Wapendwa, fundisho liko vipi hapa? Mungu alimuhimiza yule bwana aoe mke wa uzinzi, akitaka kuonyesha dunia jinsi mtu anavyoweza kupata maumivu. Mke wako kwa mfano anafanya ukahaba, anaondoka anaenda kufanya ukahaba huko, alafu anakuja jioni amebebwa na wanamume, wanamrudisha nyumbani kwako, alafu Mungu anakwambia mpokee huyo mama, muingize ndani. Lakini kumbe ikiwa ni fundisho kwamba sisi wanadamu tumefika mahali tumezini, yani tumemkosea Mungu kiasi kwamba yani anatuona sawa na mwanamke aliyefanya uzinzi. Sasa yani tunamlazimisha tena atupokee. Hebu angalieni hayo maumivu. Ndio fundisho hili wapendwa. Nimeandika hapa. Ni kweli alimpata mwanamke wa uzinzi, na akipata mimba ya nje hulazimishwa na Mungu kuikubali mimba ile na kumpa jina mtoto kwa maelekezo. Hii ilikuwa ni fundisho kwa taifa la Israeli. Hosea alikuwa ni mfano wa Mungu na mke wake ilikuwa ni mfano wa taifa la Israeli linalofanya uzinzi kwa kujipatia miungu migeni na kuacha kumtegemea Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wapendwa, inaleta maumivu kiasi gani? Mungu anayetutendea mambo makubwa ya ajabu, Mungu ambaye ametukuza tangu utoto, mimba miezi 9 mpaka leo hii nafikia umri huu. Wapendwa, yani sio mbaya ukajua hata nina umri gani. Leo hii na miaka 70 na karibia na miezi 3 4. Sasa mpaka nafikia umri huu, ina maana Mungu amesababisha nimepita viunzi vingi sana. Sasa katika viunzi hivi bado nafika mahali naacha kumtegemea, nimtegemee mwingine, au nichukue utukufu wa Mungu nijipe mimi sasa, ambaye sijui hata dakika moja. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Fika mahali nasikia kabisa kwamba inauma. Narudia kusoma hapa nimalize. Hii ilikuwa ni fundisho kwa taifa la Israeli. Hosea alikuwa mfano wa Mungu na mke wake alikuwa ni mfano wa taifa la Israeli linalofanya uzinzi kwa kujipatia miungu mingine au kwa kujipatia mume mwingine na kuacha kumtegemea Mungu aliye hai. Mungu alitaka kumwonyesha nabii Hosea maumivu anayoyapata ni sawa na kumuona mke wako mwenyewe anafanya uzinzi na kuleta watoto wa uzinzi. Hosea alibeba shida hiyo kwa niaba ya taifa zima la Israeli wapate kujifunza. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno hili. Tupe kufahamu Baba, tupe kujua wajibu wetu. Mungu wetu, tupe kujua jinsi gani tunapaswa kuabudu na kukutegemea katika maisha haya. Asante kwa kuwa utazidi kutufundisha, ni katika jina la Yesu, amen.